Ya kustaafu rasmi kwa mzee wetu ambaye amekuwa akihudumu kwa muda mrefu kama mchungaji wa kanisa la AIC. Tuko naye hivi hapa, tumemaliza sherehe zetu na tumefurahi pamoja naye. Karibu katika mazungumzo Pastor Sulubu. Utaeleza tu mtazamaji jina lako na umehudumu kama nani?
Watazamaji, kwa majina naitwa Elijah Sulubu na nimekuwa ninahudumu katika kanisa la AIC Marimani.
Mchungaji Sulubu, umekuwa ukihudumu wapi mpaka mwishowe ukamaliza katika kanisa la AIC Marimani?
Huduma yangu ya kwanza nilianza katika kanisa la Baptist na nilianza kwa wito wa kama mwinjilisti, lakini si kuanza hivyo tu tayari kwamba nilienda kwa uinjilisti, bali huduma yangu ilianzia kanisani nikiwa kama mwalimu wa Sunday school katika kanisa la Baptist.
Sasa uliweza kwenda chuo cha Biblia?
Ndiyo,
Unaweza tueleza tu umehudumu katika makanisa yapi kutoka uanze hii huduma mpaka ukamalizia?
nimehudumu sehemu mbalimbali. Nilipotumwa kama mwinjilisti, nilienda katika maeneo ya Mariakani. Mariakani ikawa ndiyo sehemu au ndiyo kama makao yangu, na nikawa nikihudumu yale maeneo ambayo yamezunguka Mariakani, sehemu za huko Giriamani, kwa sababu Mariakani iko katikati ya Kilifi na Kwale, na nimehudumu sehemu hiyo. Ilikuwa mwaka, nilianza mwaka wa 1978 ndipo nilipoanza ile huduma, na nilikaa pale zaidi ya miaka 3 kama miaka 4 hivi, isiyopungua miaka 4 au karibu miaka 5. Na nilipokuwa pale ndio baada pale nikiwa katika hiyo huduma nikapata nafasi ya kujifunza na kuenda Bible School. Na Bible School ile haikuwa ile ya kudumu au permanent, bali ilikuwa ni ile kama walimu wanaenda ambao hawajasomea walimu, hawajaenda training ya walimu. Kwa hiyo ilikuwa kila mwezi katika miezi ya kwanza ile ya muhula, miezi 3, kila mwezi tunasoma kwa mwezi mmoja, kwa wiki moja, mwezi mmoja, wiki moja, tunaendelea na huduma. Au wale wanakuja pale, ilikuwa Mariakani pale naishi ndio kama kituo ama center ya kusoma. Watu wanakuja, wachungaji ambao hawajaenda wanakuja pale, tunasomeshwa pamoja kwa wiki moja, baadaye wanaenda zao. Wakienda zao, na mimi naendelea na ile huduma yangu ya uinjilisti mpaka pale tunakamaliza miaka 3, tukapata cheti. Baadaye tukarudi tena sehemu ya pili ambayo hiyo ilikuwa inaitwa masomo ya zaidi, waliita advanced. Kwa hiyo hiyo Bible School na hiyo center yake au kituo chake ikawa iko Malindi. Nikasoma tena miaka 3, na baadaye baada ya pale ndio nikapata nafasi tena nyingine zaidi ya kwenda Bible College ambayo sasa hiyo ilikuwa ni ya malazi hapo hapo. Nikaenda Limuru kwa muda usiopungua pia miaka 3, ambapo huko pia ndio nimepata cheti. Na kwa hiyo kama mtu kwa kwenda mbinguni ni masomo ya Biblia, basi mimi nilikuwa naweza kwenda mbinguni
Bila pingamizi zozote.
bila pingamizi zozote.
Ulipomaliza chuo cha Biblia ulianza kuhudumu rasmi kanisa lipi?
Nilianza kuhudumu rasmi katika kanisa la kule Taita, sehemu inaitwa Buguta, Buguta Baptist Church ambayo iko Voi Division, Na ni maeneo ya Kasigau location, sehemu za Taita.
Ni mwaka gani?
Mwaka wa 2015.
2015 ama 2005?
2015 ndio nilianza hapa Marimani.
Okay, ndio ulianza hapa Marimani. Okay, hivi sasa unastaafu.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho umeona kwamba kimekufurahisha katika huduma hii ya uchungaji?
Huduma, kitu kilichonifurahisha, siwezi kusema nilifurahishwa na mambo ya furaha tu, lakini kwa sababu huduma hii ni ya wito, ile call, wito wa Mungu ndio uliweza kunihimiza pamoja na hali zozote zile, lakini ule wito wa huduma hii ndio kilichonifurahisha, kwa sababu katika kila huduma ama katika kila utumishi haukosi changamoto zake.
Ulipatana na changamoto gani katika huduma hii? Changamoto ambayo hutaisahau ukiwa unastaafu leo.
Changamoto ni kwamba wakati nikiletwa katika kanisa hili, changamoto hazikosi ama hazikukosa, maana kwa kupokelewa kwa naona kama ni kwa upendo, lakini baadaye nilipata changamoto kiasi, kwa sababu kiongozi au mchungaji au nataka au na mapenzi yako au mapenzi yangu ni kuwafunza wale wafuasi au waumini, na yale unayowafunza matokeo au matokeo ya kuona ya kwamba unayowafunza wameelewa ni matendo. Ile tunasema application, yani kutekeleza yani. Kwa hiyo pamoja na hayo kuwa ulikuwa mkiwafunza kwa bidii au kwa moyo, kwa nia, lakini unaona watu kuitikia ni ikawa ni polepole sana, ni kama unaona kama
Hawataki.
hawataki au hawaelewi. Kwa hiyo mambo hayo ama hiyo ilikuwa changamoto kwangu mimi, naona kama kuvunjika moyo. Naona
Na mchungaji, kwa sasa uko na umri wa miaka mingapi?
kwa sasa niko na umri wa miaka karibu 65 sasa hii ni kama 65.
Kustaafu. 65. Sasa ukiwa una staafu rasmi kutoka kwa huduma ya kila siku, unaambia nini wale ambao wako, unaambia nini jamii ya Mwakirunge pamoja na kule nje ambao watatazama kanda hii? Unawaambiaje ushauri wako?
Ushauri wangu unamaanisha wa huduma ama wa?
Acha tuende kwa wahuduma kwanza, kisha tuende kwa jamii.
Ndio. Kwa huduma ningesema kile kinachoweza kudumisha mhudumu au mhuduma katika kazi ya Mungu ni kujitolea na kuwa na uvumilivu, kwa sababu kama kanisa bado liko chini ama liko changa, wale watu ni wachache, ama kama sehemu zetu huku za mashambani, basi utaona labda mapato yao au kipato chao wengine ni kidogo sana. Hakuna mtu ambaye hawezi kupata, lakini kwa mapato iko chini sana, na ikiwa iko chini, lile jambo la muhimu ni ajijue kama yeye ameitwa, kwa sababu wito ni mara mbili. Kuna wito ambao mtu ama mhuduma ameitwa na Mungu na wanadamu ama binadamu wakathibitisha, na kuna wengine amepata, wamependezwa.
Hii jamii kwa jumla sasa, kwa upande wa pili, unaambiaje watu washiriki, watu ambao wanatusikiza, unawashauriaje kuhusiana na mambo ya Mungu?
Mambo ya Mungu wasidharau, Wana madharau, kwa sababu pia kuna watu wengine huwa wana madharau hata